Zawadi ya kuwa na fan base kubwa au mashabiki bora kwenye mashindano ya klabu bora za Afrika. Hiyo ni moja kati ya nafasi ambayo hapa Betway kushirikiana na sisi. Kwa hiyo thamani ya mkataba wetu halisi ya bilioni 20 inaonyesha ni kwa jinsi gani brand yetu ya Simba Sports Club imeweza kuvuka mipaka ya Tanzania na kuweza kuattract investors na wadhamini kutoka nje ya Tanzania.
Kwa mkataba huu na pesa ambayo wameiweka inachagiza kiasi gani usajili wa Simba msimu huu na vyuma ambavyo mnatarajia kwenda kushusha?
Udhamini huu kwa kiwango kikubwa unaenda kufanya kazi za kitaasisi na wote tunafahamu tumekuwa na ligi bora zaidi mwaka uliopita wa 24 25, kwa msimu huu wa 25 26 sisi kama klabu ya mpira tumewekeza zaidi kuhakikisha misingi ya kitaasisi inasimama imara na shughuli zetu hasa tunapoelekea katika mwanzo wa ligi, lakini vile vile katika mashindano ya kimataifa basi tunafanya vizuri zaidi.
Watoe hofu mashabiki kuhusiana na usajili msimu huu. Jana teaser tu imeanza kuwashtua.
Una app,
Ilianza sasa hivi madam.
Download app.
Wanataka kusikia lolote.
Betway mdhamini mpya kwa miaka 3 kwa thamani ya bilioni 20.
Na usajili utakuwa kishindo.
Simba, Simba nguvu moja.
Shukrani madam.
Asante.
Kwa kile ambacho wamekifanya, lakini pia ukubwa wa klabu ya Simba kwa baadhi ya taasisi.
Kwanza sio mkataba tu, ni mkataba mkubwa, ni bilioni 20. Sio hela tu ndogo ndogo, sio hela ya change, ni hela ndefu sana. Na nafikiri kwa kampuni kubwa kama Betway kuja kuwekeza kwenye soka la Tanzania, bila shaka hiyo inaonyesha mpira wetu umekuwa kiasi gani. Sio kwa ubaya, lakini Betway ni kampuni ya kimataifa. Tukiangalia kwenye TV tunaona klabu mbalimbali za michezo mbalimbali ziko sponsored na Betway Ulaya. Sio tu mpira by the way, sio tu football, rugby, basketball, Formula 1, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo hii ni heshima na ni heshima kwa klabu bora kabisa kuwahi kutokea kwenye hii nchi. Hatuwezi kukataa, kwa miaka 4 iliyopita klabu yetu imekuwa haifanyi vizuri ndani, hatujachukua ubingwa wa nchi kama miaka 4 sasa, lakini naamini hii ni sehemu ambayo funguo imeingia na kwa rehema za Mwenyezi Mungu gari litawaka sasa.
Unaamini kwa asilimia ngapi kwenye mkataba huu pengine usajili unakwenda kuchagizwa na zile fedha ambazo zimewekwa na Betway?
Swala la usajili na pesa, hiyo sio sehemu yangu. Nadhani anaweza kujibu hayo maswali, yupo humu ndani. Mimi kama shabiki nategemea vitu vizuri kwa klabu yangu, kwa sababu kama kukonga kujulikana huku ukanda wetu tumeshajulikana sana. Sasa ni wakati wa kukonga Afrika na kushikana mkono na Betway kwa sababu inajulikana Afrika na duniani, nadhani inawezekana.
Pengine Simba kujumuika na vilabu vikubwa barani Ulaya kuwa ndani ya Betway ni heshima na ukubwa wa klabu ya Simba.
Yeah, just say that. I think Simba, sio I think, I know Simba ni klabu bora kuwahi kutokea nyumbani kwetu na kwenye ukanda huu.
Matarajio yako kama shabiki kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara, kimataifa pia, ambapo tayari pia tunasikia usajili umefanyika wa maana.
Mimi na wewe pia tumesikia. Matarajio yangu siku zote la, kama binadamu hata kwenye vitu vyako tu vya kawaida inabidi uwe na matarajio makubwa. Yaani bar inabidi uiset kule juu, si ndio? Marehemu Ruge alisema aim kwenye mwezi, ukikosa kosa hata kwenye nyota utakuwepo. Ndio hicho klabu yangu ambacho kinajaribu kufanya na bila shaka itakuwa hivyo. Asanteni.
Skudu amecheza klabu nyingi, Mamelodi Sundowns, Pirates, klabu nyingi, you name it, lakini hajawahi kustake claim yake kama mchezaji wa kutegemewa akacheza zaidi ya mechi za ligi kwa mfano 10 au 15 au 20. So hii ni case ya sio utamaduni, ni kwamba walisajili mchezaji ambaye level yake ya ushindani haikuwa juu. Huo ndio ukweli, na sio kwa mchezaji anayetoka South Africa pekee. Hilo linaweza likatokea hata hapa ndani. Wewe ukisajili mchezaji ambaye hakuwa anapata nafasi kwenye klabu yake, what gives you the right to believe kwamba atapata nafasi kwenye klabu yako unless ni miujiza itokee. Sasa wachezaji ambao Simba amewasajili kutoka South Africa msimu huu, ukimwangalia kwa mfano Rushine De Reuck, umri wake ni miaka 29. Skudu amesajiliwa hapa tayari ana 33 and above. Umeona kuna tofauti ya miaka 4 hapo. Lakini pia Rushine De Reuck ni mchezaji ambaye ana jina hata pale South Africa, amewahi kushinda tuzo ya beki bora.
Can you remind me lini Skudu aliwahi kushinda tuzo ya aina yoyote pale South Africa? Hajawahi. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye alisajiliwa with the expectation kwamba anaweza akafanya vizuri kuliko. Ni tofauti na Simba ambao ukimwangalia Neo Maema bado yuko kwenye umri wa ushindani, Rushine De Reuck bado yuko kwenye umri wa ushindani. Yani hawa ni watu ambao sio kwamba wanaenda kudecline katika kile ambacho wanakiofa uwanjani. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazingira ambayo yanafanana kwa jinsi ambavyo Skudu alisajiliwa Yanga na hao wachezaji waliosajiliwa kutoka South Africa wanaokwenda Simba. Nadhani kuna mazingira tofauti kidogo.
Tutarajie nini kutoka kwa Sowah ambaye amefanya vizuri akiwa na Singida na sasa anaenda Simba Sports Club?
Ni matarajio ni kwamba kile alichokifanya akiwa Singida akifanya akiwa Simba. So last season alifunga magoli 15 kwenye mechi 17. Nadhani ndo mshambuliaji ambaye alikuwa na goals to game ratio kubwa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama kila kitu kiki remain constant, hakuna sababu kwa nini hilo lisitokee kwa mazingira bora zaidi Simba kuliko yale yaliyoko Singida.
Anaenda kuhatarisha nafasi ya mchezaji gani pale Simba?
Sio lazima hatarishe, sio lazima hatarishe. Simba msimu uliopita na katika misimu ya nyuma wamewahi kutuonyesha kwa mifano kwamba unaweza kuwa na washambuliaji wazuri zaidi ya mmoja ambao waka function together. Nitakurudisha nyuma, there was a time Simba waliwahi kuwa na wachezaji watatu katika top 4 ya wafungaji bora. Top scorer wa ligi alikuwa ni John Raphael Bocco, wa pili alikuwa nadhani ni Chris Kope Mugalu, alifungana na Dube, na Meddie Kagere hakuwa mbali sana. Sawa. Season kama umefuatilia vizuri Simba walikuwa na Steve Desse Mukwala na Jean Charles Ahoua na Ateba, na wote waliscore magoli 12 na zaidi. Ahoua alifunga 16, Mukwala nadhani alifunga 14 au 13, sina hakika, na Ateba naye hakuwa mbali. So hakuna sababu kwa nini hilo lisijirudie. Ni jinsi ambavyo kocha anafanya rotation, kila ambavyo kocha atampa mtu nafasi na mambo mengine yatatokea kama ambavyo tunajua mpira huo unakuwa.
Asante sana.